Wa kuandaa mpango kabambe wa usafiri katika jiji la Dar es Salaam. Na tushukuru sana serikali ya Japani katika mwaka 2008 iliwezesha mpango huu wa mwaka 2008 mpaka mwaka 2030, ambapo katika ule mpango wa awamu ya kwanza umeweza kutusaidia sana. Lakini tukumbuke kwamba mipango hii yote inakuja kutokana na changamoto za jiji la Dar es Salaam. Swala zima la urbanization, ukuaji wa jiji la Dar es Salaam, ongezeko la watu, lakini shughuli za kiuchumi zimebainika zinakwama kutokana na watu muda mwingi wanatumia wakati wakiwa katika foleni. Mtu anatoka Bunju mpaka kufika Posta inawezekana anatumia masaa 3. Inawezekana mtu anatoka na ndege hapa Bombardier ama Dreamliner, anasafiri anaenda Mwanza, anayetoka Tegeta kufika Posta hajafika. Lakini ukija kuangalia athari za kiuchumi, wataalamu wanatuambia kwamba tunapoteza fedha nyingi sana kutokana na watu hawafiki katika eneo la uzalishaji kwa muda. Kwa hiyo kuona na hizi kero zote, wenzetu wa Japani wametusaidia katika mpango wa 2008 mpaka 2030, ambao nitaka niwaambie tu waheshimiwa wajumbe katika mkutano huu, ni mpango ule ndio umetuwezesha sasa hivi katika mpango ule wa mwanzo umetuwezesha mpaka hata kupata daraja letu la Nyerere. Flyover hizi za Dar es Salaam zinazojengwa hazijengwi kutoka mbinguni, hapana. Ni mpango wenzetu wa Japani walitusaidia sisi wa Tanzania, ombi letu tunawashukuru sana. Lakini mpango hizi kasi ndio mpango unaonyesha katika swala zima la 2030 ambao wa Japani walitusaidia. Lakini kwa vile kwa expansion ya ukuaji wa jiji la Dar es Salaam, tunashukuru sana serikali ya Japani kupitia shirika lake la maendeleo la JICA. Sasa mmekubali ombi letu tena kureview mpango huu ambao unaanza 2017 mpaka 2040. Jambo hili kama ilivyoelezwa kwamba Dar es Salaam kupungua milioni 12. Milioni 12 ni idadi kubwa sana. Leo hii ukichukua nchi ya Botswana ina watu hawazidi milioni 3,500,000. Ukichukua hali kadhalika nchi ya Namibia haizidi watu milioni 4, nchi nzima. Kwa mfano kipindi fulani nilikuwa pale Gaborone, wakati naongea na watu pale wananiambia nchi yao jumla ina watu wakati ule milioni 2,300,000. Wakati ule vis-a-vis population ya Dar es Salaam ya watu milioni 4. Kwa hiyo unazungumza nchi nzima lakini inafyonzwa na jiji moja la Dar es Salaam mara mbili mara tatu. Tunapozungumza tukifika 2040, makisio zaidi ya watu milioni 40, milioni 12. Tuna sababu ya kila aina ya sababu kuwa na mpango kabambe ya huduma za usafiri. Mimi nishukuru sana mpango huu ambao unaenda kuhakikisha jinsi gani tunaenda kusaidia swala zima la usafiri katika jiji la Dar es Salaam. Na ndio maana mwakilishi wa balozi niseme tunashukuru sana. Tunashukuru sana Japan, tunashukuru sana JICA kwa hii kazi kubwa anaifanya. Lakini tunashukuru kupitia presentation hapa iliyokuwa inatolewa pale, tumeona jinsi gani tunakuwa na rings roads, tunakuwa na expressway, lakini tunakuwa na mabasi yatakuwa yanapita katika barabara ya nje, barabara ya kati. Lakini jinsi gani design ya mpango huu unatuelekeza tutakuwa na barabara za reli ambazo kupitia aidha trams au vipi zitakuwa zimejengwa humo, isaidie jinsi gani watu kuweza kusafiri. Na mimi nimefarijika sana, na hasa katika swala zima la vipaumbele. Na mimi ombi langu ambalo nitaliomba sana from the We have to start with the railway line from city center to Tegeta or whatever, even Bunju. Kwangu mimi itakuwa faraja kubwa sana. And that's my humble request to you. If possible, maybe Japan will maybe start maybe to implement, to support Tanzania government to implement this railway line from city center to Tegeta or Bunju, if possible to Bagamoyo, as a plan indicated, will be so appreciate your support. Kwa hiyo mpango huu unaonyesha jinsi gani unaenda kutatua matatizo. Lakini kikubwa zaidi, naona jinsi gani kama serikali imedhamiria kubadilisha jiji la Dar es Salaam. Lakini mnafahamu kwamba Mheshimiwa Rais alivyoelekeza sasa shughuli za kiserikali zifanyike kule Dodoma, na maelekezo yake kwamba Dar es Salaam kulifanya kuwa kama jiji la kibiashara. Hatuwezi kufanya Dar es Salaam kuwa jiji la kibiashara kama hatujaenda kujibu matatizo ya usafiri. Mpango huu unatuonyesha kwamba jinsi gani sasa katika jiji hili la kibiashara Dar es Salaam linaenda kuwa vizuri kwa kuimarishia miundombinu. Na ndugu wajumbe, naomba niwaambie, ukiangalia ule mpango tukikamilisha vizuri, leo hii mwananchi wa kwangu kule Kisarawe mpango unaeleza, mwananchi wa Gongo la Mboto, mwananchi wa Mbagala, katika maeneo yote mpango huu unatueleza jinsi gani kila mtu atasafiri. Lakini mpango huu unatuambia kwamba huko tunakokwenda hata private transport, magari yetu binafsi yatakuwa hayana nafasi sana. Mtu atatumia gari binafsi endapo anataka kutoa shavu tu watu wamuone, lakini atakuwa na uwezo mkubwa wa kusafiri mahala popote. Najua magari hayato sita, lakini kwa utaratibu wa mpango huu, kokote mtu atapokuwa anaweza kufika mahala kokote, tena kwa muda wa haraka zaidi kuliko kutumia private transport. Tutabakia na watu wachache sana ambao inawezekana watatamani sana kutumia usafiri binafsi, mradi watu wamuone kwamba na yeye ana gari.